Kuna upotevu mkubwa sana wa fedha huko. Kwanza mifumo, kuna taarifa hiyo posi inayokusanya huko kabla huyu Tausi kuwekwa huko. Watu kama ameondoka kazini kwa kustaafu, ameondoka kazini ametenguliwa, anaondoka na hicho kimashine cha posi. Kwa hiyo halmashauri inakusanya wanavyoona. Ukiwauliza wanasema posi ameondoka nayo fulani. Sasa huu mfumo ambao mtu anaweza kuondoka nao ukawa haki yake na ni yake, ebu jitazameni vizuri. Lakini ulaji wa pesa mbichi ni mkubwa sana kwenye halmashauri. Waziri tulizungumza juzi nadhani au jana, nataka ule mradi ulioniambia unakwenda huko, pamoja na hiyo Tausi, pamoja na mapungufu tulioambiwa hapa kwamba Tausi inayo mapungufu yakarekebishwe, na ulaji wa pesa mbichi halmashauri uondoke. Lakini matumizi ya EFD, halmashauri kule wanajihisi hawahusiki kabisa na kusimamia matumizi ya EFD katika maeneo yao. Wanaona ni jukumu la TRA moja kwa moja, si la kwao. Lakini kwa upande wa pili tumesikia hapa kwamba hata taasisi za serikali zinafanya manunuzi haziombi risiti. Sasa tukifikia hatua hiyo, si serikali, mtu binafsi tutamwambia nini? Au hizi taasisi zinazofanya hivyo wana ulimi kweli wa kumwambia mtu binafsi omba risiti unaponunua kitu? Haiwezekani. Kwa lazima tukasimamie, tubadilike katika hayo, tukabadilike sana, tukabadilike katika hayo. Lakini halmashauri nako kwenyewe huko, matumizi ya fedha za maendeleo, matumizi ya fedha za uviko, na kwenyewe kuna wanaume waliojaribu. Thank God TAKUKURU wamepita, watakwenda kutujibu huko, aidha wazilipe au wawajibike, hizo fedha zikalipwe. Kama umechukua leo utalipa kesho kutwa, msururu wa mambo ya sheria yakimalizika, lakini lazima walipe. Kwa hiyo kwa upande wa TAKUKURU mimi niwapongeze na ni recognize kazi yenu nzuri iliyofanyika. Ukiangalia ripoti ya mwaka juzi nilipopokea mara ya kwanza, mwaka jana na mwaka huu, mwaka huu kuna improvement kubwa sana. Ukiisoma ripoti unauona ule mtiririko na hoja zinazokuja kichwani zinajijibu jinsi unavyosoma ripoti. Kwa hiyo TAKUKURU hongereni sana. Lakini kwenye TAKUKURU huko huko kuna jambo la ambalo nimeliona. Kuna uhusiano wa karibu zaidi kati ya TAKUKURU na CAG. Kwa nadhani taasisi mbili hizo muangalie mfumo mtakaofanya reconciliation. Najua mnafanya. Mmoja akikwama anamwambia mwenziwe nisaidie hiki. Lakini mfanye mfumo mzuri zaidi utakaofanya reconciliation ya chunguzi zenu mnavyoendelea, lakini pia kwa gharama kidogo. Maana najua CAG akikujia TAKUKURU namwambia lipa kwanza alafu tuendelee. Sasa wakati mwingine anakuwa hana fedha, kazi lazima aifanye. Hebu angalieni jinsi mtakavyoweza kufanya. Na mkikwamana nyi wawili, basi mwoneni waziri wa fedha asaidie kuwakwamua ili hizo kazi zikafanyike. Sababu tunavochelewa kuzifanyia kazi hizi hoja, ndivyo tunavotoa mwanya kwa watu waendelee kuiba huko wanakochukua. Lakini tukizifanyia kazi kwa haraka, basi watakuwa kuna mshtuko fulani kwamba wakipita hawa mambo yatakuwa mabaya. Lakini nizungumze na utumishi. Hawa watu walioko kwenye maeneo ambayo fedha zinakuwa squandered, fedha zinatumika ovyo, fedha usimamizi ni mdogo, Tunawaangalia tu. Ripoti ya mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, ukienda kwenye taasisi ni mtu yule yule yuko pale pale, pamoja na upotevu wote huu. Sasa hebu angalieni kama nani zenu za utumishi hamwezi kuwatoa, basi angalau wabadilisheni, wapelekeni kule ambako hakuna fedha nyingi, wakaonje joto ya jiwe huko kwengine wanakokwenda. Lakini hatuwezi kupokea ripoti tatu mtu yule yule yuko pale pale. Hebu iangalieni vizuri na hii nayo. Jengine ni changamoto nimezisoma, Nimeziona changamoto kubwa ni vitendea kazi, ambayo ni changamoto sugu, lakini tutajitahidi jinsi tunavyokwenda kuondoa changamoto ya vitendea kazi. Changamoto ya watumishi nimejitahidi kuifanyia kazi, na hatua kwa hatua tutakuwa tunakwenda kupunguza changamoto ya watumishi jinsi bajeti zitakavyokuwa zinaruhusu. Tutapunguza changamoto ya vitendea kazi. La mwisho.